Kwa majina naitwa Sandraka Methinontwana, PO Box 437 Kameko.
Sasa wewe sio KCPE tunafanya bwana.
Eh? Oh. Sasa kama venye nimewambia ni hivyo, sisi ni BODABODA Association of Kenya upande huu wa Meru.
Yes.
Na sisi hapa tumekuja kwa sababu tuko na changamoto mingi sana. Tunataka serikali itusaidie.
Yes.
Kwa sababu sisi zile vitu tunaambiwa tumefanya, opole. Zile vitu tunaambiwa tumefanya ati juu sisi ni watu wa bodaboda, inatuumiza sana.
Yes.
Inatuumiza sana.
Sio vizuri, sio vizuri.
Changamoto ya kwanza ambayo inatufanya sisi tusikie vibaya ni ati unakuta wakati umebeba abiria. Sisi hatukuangi wabaya kwa abiria.
Yes, hatunanga ubaya.
Unabeba abiria. Wakati anaenda unamfikisha kwake, kwanza sana sana wanawake wanakuambia kuja nikutolee. Unamwambia wapi pesa? Anakuambia twende nikutolee. Unamfuata kwa nyumba ukidhani unaenda kupatiwa pesa. Unakaa hapo ndani anakuambia ngoja kidogo niingie huko nikuje nikupe.
Nikupe.
Nikupe. Wewe kutoka unakuta kinjamaa kyake hapo kibwana kimetoka hapo kiwa hakina saa inakuuliza unafanya nini kwangu. Sasa unakuta wengine wamepigwa juu kama mimi nilikatwa hapa sana juzi.
Hapa mnaona hapa.
Nimebeba kasichana kazuri kakaniambia tu twende kwa nyumba nikutolee.
Hata alikufa. Alikatwa akakufa. Vibaya sana, vibaya sana.
Mudhuri siko kufa ndio maana niko hapa. So mimi ningetaka kuambia abiria, especially abiria wa wale wa tunabeba wa nduthi.
Ulikufa moyo.
Acheni kutuharibia jina.
Yes.
Tuko na maisha yetu. Tukikubeba kama una pesa hapo tutumie na simu. Hata kutuambia twende kwa nyumba nikupatie. Juu wengi wetu hatujui nini tunaenda kupewa.
Na wengine tukitumiwa na simu, wengine especially wanawake wanachukua hiyo namba wanaanza kutupigia usiku. Na hiyo ni tabia mbaya sana.
Huku umelala usiku na bibi yako, wengine wetu ni watu wazuri, unasikia oh kunja unirind. Anakuambia umrindie nini? Unaona?
Sio vizuri.
So ni kitu mbaya.
Yes.
Changamoto nyingine ambayo sisi inatuumiza watu wa nduthi ni ati tunaambiwa tunakosa accident.
Yes. Yes.
Sisi hatuwezi kuwa tunakosa accident, si kupenda kwetu.
Yes.
Kwa sababu unakuta umebeba msichana, umebeba mwanaume. Mwanaume anakushika kiuno.
Vibaya sana.
Mwanaume hafai kushika mtu wa nduthi kiuno.
Yes.
Hafai bwana.
Hiyo ni tabia mbaya.
Anafaa kushika chuma.
Anafaa, yes, anafaa ashike chuma.
Chuma ya bodaboda.
Huko nyuma.
Hiyo.
Huko nyuma.
Sasa unabeba mwanaume anakushika kiuno. Ukimwambia songa huko unakuta hata injini yake imekukaribia hapa nyuma unasikia joto. Hiyo ni kitu mbaya sana.
Na sio vizuri, sio vizuri.
Waacheni wanawake watushike kiuno.
Yes.
Na wanawake pia wakitushika kiuno, wakati anakushika kiuno awache hapa kuna kuanga na nyege.
Kundigindigi.
Aache kukundikindiki.
Yes.
Ndio na kitu unafanya unacheka ama unaanguka unaingia wapi?
Yes.
Unakosa accident. Siku nyingine nimebeba kasichana hapo kanaitwa Gatwiri. Akanishika hapa nikasikia nyege, nikasikia nyege, tulianguka tukaanguka kwa soko.
Yes.
Imagine unaanguka unakosa accident mbele ya wamama wa soko.
Yes.
Unaamuka unapata mbokando hapa, unapata karoti imeingia huku, unakata ile unakuta ile leso ya mama imekufunika huku sasa na si kupenda kwako.
Kwanza wamama wa soko mimi niko na sinda na wao. Wamama wakati wanauza vitu, tafadhali pesa muweke pali pamoja.
Yes.
Mwingine nilibeba njusi, coins ameweka huku, noti ameweka huku, nambeba kwa nduthi, nduthi ya imbalance, nikaanguka. Ndio maana unaona mkono yangu inakaa ni kama inashikilia nduthi. Hii ni kuanguka, hii ni fracture. Na sio vizuri.
Mzuri.
Sio vizuri.
Hiyo ni kitu kingine inatufanya yani changamoto za watu wa nduthi ni mingi sana.
Yes.
Kitu kingine tuache kuwekelewa mimba. Sisi unakuta watu ambao tunaweka watoto wa shule mimba, wao sijui tunafanya nini. Tafadhali tuache kuwekelewa.
Yes.
Kwa sababu unakuta sisi wengine wetu tuko na bibi, tuko na watoto.
Yes. Yes.
Pastor anatujua, sipo anatujua.
Yes. Yes.
Na unakuta sasa tuwezi wekelewa mimba hapo bwana.
Yes.
Sio kitu tumejitolea kama BODABODA Association of Kenya. Sisi tutafunza hao watoto wa shule kuendesha nduthi, wabebane peke yao.
Yes. Wabebane peke yao kwa shule.
Wabebane peke yao.
Kwa shule.
Yes, kwa shule kwa sababu that how it's supposed to be.
Yes.
Hiyo tumejitolea sisi kama BODABODA Association of Meru and the entire Kenya, East Africa. Tutafunza watoto wa shule kujiendeshea nduthi.
Yes.
Ndio tusiekelewe mimba tena.
Yes, of course.
Yeah, Mwanda hapa hata aliachana na kazi ya nduthi. Leo tumemuita tuweke changamoto kwa sababu yeye anaambianga kuwakunywa. Changamoto nyingine sisi watu wa nduthi tuko naye.
Yes.
Ni tunajua siri ya watu wengi sana.
Yes.
Wale wanawake tumepeleka lodging, mabibi za watu tunajua ni wengi.
Yes. Ni wengi.
Sasa tunataka protection.
Na ndio maana tunapigwa.
Na ndio maana tunapigwa.
Yes.
Wanaume wale unapeleka kwa msichana nyumba moja, wanaume karibu sita na kwa msichana mmoja na hawajui ni wengi.
Yes. Yes. Wengi sana.
Siri tuko nayo inaweza anguza hii Kenya bwana.
Yes.
Inaweza anguza.
Inaweza angusha.
Alafu kitu kingine ni ati hao wanawake tunabeba wanawake warembo ama ndemu warembo.
Yes.
Unakuta changamoto nyingine ni ati unamchukua kwake akiwa mrembo, akiwa very hot.
Unampeleka na nduthi na nduthi na nduthi, kumfika huko amepigwa na baridi, amekuwa mbaridi.
Amepoa.
Amepoa. Sasa ule mtu umempelekea kwake, chali yake anamkataa, anakuambia mimi siwezi kulipa pesa bwana. My girlfriend is out.
Ume damage package.
Mine umeenda package. Unakuta sasa utapeleka wapi? Kuna msichana mwingine unakwambia unabebanga ni mrembo. Mrembo.
Yes.
Inabidi usimamishe. Unasimamisha nduthi ndio ushuke uangalie uone, ai. Na wewe ni yani ni mimi nimebeba kitu mrembo hivi. Sio kitu kingine. Alafu wanaume wenye tunabeba na nduthi, tukiwabeba mkae hapa nyuma yetu, acheni kusimamisha. Nasema acheni kusimamisha wasichana wa wenyewe huko mkiwasalimia. Hii si gari, ukitaka gari utoa mabawa bwana.
Ati ana froze.
Ati una froze.
Na ukimwambia asikushike huku anasimamisha nduthi.
Una froze na nduthi ya wenyewe. Una froze na nduthi ya wenyewe.
Yeah. Ukimwambia sikusike huko anasimamisha. So sisi kama BODABODA Association tume mokoro mithiri muthuri no mekero no meke thi. Sasa sisi kama BODABODA Association kitu tunataka kusema ni ati changamoto zetu ni nyingi, Wakenya watuelewe.
Yes.
Waache kutuita ati wezi, waache kutuita ati watu sijui nini.
Yes.
Changamoto ingine ambao sisi watu wa nduthi ama BODABODA Association of Kenya imetushika ni kwamba sisi pia sisi ni watu na tunahitaji kutreatiwa na heshima.
Yes.
Unaona? Tunahitaji kutreatiwa na heshima. Kuna wale wasichana wanalipa hiyo ulisema wanatupigia simu. Wacheni kutupigia simu usiku.
Yes.
Ukituambia tukuje tuwaraindi. Hatutaki hiyo.
Hatutaki hiyo.
Unaona? Wanaume acheni kutushika kiuno.
Yes.
Shikeni chuma.
Mimi juzi nimebeba mumama. Kubeba mumama nikamwangusha kwa barabara. Akaniambia mtu wa bodaboda mimi nitakutusi, na akanitusi, akanikas. Kunikasi mimi kidogo kidogo nikamwaga.
Amudhuri kama mzee bwana mbele ya TV.
Si pikipiki ilikuwa inaenda ikimwaga mafuta kwa barabara.
Oh.
Hadi nikashindwa ni nini baya bwana.
Sasa hiyo ndio tunasema ni changamoto zetu tuko nazo.
Sasa hata ukiangushwa na pikipiki hata ukufe, usituende ukitutusi huko. Sio vizuri.
Na wewe mwendo kuna kitu wa kusema ulisema.
Sio vizuri.
Sasa sisi watu wa BODABODA tafadhali mtuelewe. Ndio maana leo tumeitisha kikao na watu wa TV, watu wa radio, watu wa magazeti, watu.
Yes. Alafu tunaomba serikali, sisi watu wa nduthi tunapigwa sana na baridi.
Yeah, tunapigwa sana na baridi.
Watuwekee AC. Yes, watuwekee AC. Kwa sababu sasa hatuwezi kuwa tunapigwa na baridi na sisi ndio tunakuanga na kura. Unaona?
Yes.
Sasa kama kuna mwanasiasa anasimama hapo na anatusikia, watujaribu vile watatuwekea AC kwa pikipiki, hata sisi tunataka tusikie joto kidogo. Unaona? Yes. Na hiyo ndio mapende.
Sasa
Kama mkono yangu hapa, hii ni sasa vile imefracture hivi inapigangwa na baridi. Nikienda tu nikalie hivi nduthi, nduthi inajipea mafuta peke yake. Na sio vizuri. Sio vizuri. Mafuta inapotea sana.
Venye amesema.
Hiyo ndio kitu mimi nataka.
Changamoto ingine ya mwisho sisi ambayo watu wa BODABODA tuko nayo kama BODABODA Associations of Kenya. Unakuta tukipanda mlima lazima uweke ile ngia kubwa. Pikipiki inapanda mlima ikiwa no to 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 to. Sasa ukiwa umebeba mama ama msichana muhote. Ukimfikisha mahali anaenda juu ya mlima muweke chini, anashindwa kushuka. Anashuka akikushikilia hivi.
Anakuambia pesa iko kwa nyumba.
Pesa iko kwa nyumba.
Twende umbadilishie mbarambu.
Tafadhali twende umbadilishie mbalbu. Sasa sisi ndio tunasema watu wa BODABODA tupatieni heshima. Muelewe mambo yetu. Sisi ni watu wako na familia, watu wako na familia na wanajulikana.
Yes. Yes. Yes.
Yes.
So tuanze.
Kwa thutira muno murume murethi.
Yeah.
Sasa sisi hiyo ndio kitu tunaambia sana sana wasichana. Wasichana wa hot, wao wasichana wazuri tunabebanga. Wacheni kutushika kiuno. Mnatuweka vivi, tunacheka, alafu tunakufa. Nasikia? Kakwe bongi nda tiandre wana hata kimathote kuwa na hata bwana.
Yeah, tuko sawa.
Kabisa kabisa. Hakuna kitu tunasema bwana.
Tuko sawa.
Uko sawa eh? So thank you very much ladies and gentlemen.
Huyu ni Kuru Kindu wa Nduthi.
Huu ni Kuru Kindu Nduthi. Sisi tumefurahi sana lakini mtuangalie hiyo sekta. Sana sana protection juu ya zile siri tunajua.
Yes.
Siri tunajua mingi sana. Kama juzi kuna lakini wacha nisiseme hiyo. So thank you very much. So ladies and gentlemen.
Yes.
Bwana tutaitwa kama tatu no no kwa nipo kwa.